Mtazamaji na mpenzi wa TV47, Macheo ni ari na ukakamavu wakati huu, na mgeni wetu leo ni Beth Maina ambaye pia ni mwanamuziki ama mwimbaji wa muziki za Injili. Kwa wale marafiki zake na jamaa ambao wamekuwa wakitegea mazungumzo haya, tunawapa pole kwa vile tunaarifiwa kwamba mazungumzo haya yalikuwa yaanze mapema kidogo tu, lakini tumeenda tukazungumzia siasa na tukasukuma muda kidogo. Na mtazamaji, wakati ambapo unasongwa na changamoto kama binadamu, changamoto ambazo labda wewe mwenyewe hujajitakia, lakini lazima ujikomboe. Je, unafanya vipi? Maswali hapa. Kumbuka kwamba unaweza kutupiga simu moja kwa moja ama uzungumze nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana Beth Maina.
Asante, nimeshukuru Mungu.
Nakwambia wale ambao wanakuona kwenye televisheni najua kwamba wanasema the same thing kwamba umeng'ara kabisa. Hongera mama.
Namshukuru Mungu.
Na moja kwa moja hadi katika mazungumzo yetu kwamba uliachwa na mama ukiwa mdogo sana. Mimi najaribu kuangalia hayo, naona kama ni ya uchungu sana. Miezi 4 tu, ilikuwa vipi?
Yenyewe ilikuwa ya uchungu. Kwanza niseme majina yangu naitwa Beth Maina na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa moyo wangu.
Naam. Amina.
Na niseme mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kumsifu Mungu na ninamshukuru Mungu. Tena nimefurahia kunikaribisha mahala hapa.
Karibu.
Ni TV ninaona tutaenda mbali na nyinyi pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Inshallah. Inshallah, naam.
Sasa niseme mimi nimezaliwa, sijui niseme nimezaliwa, lakini niseme nilijipata pale kaunti ya Murang'a. Nimetoka Murang'a na hapo ndio nilijipata kulelewa na masomo ya primary nimesomea pale.
Murang'a. Shule gani labda?
Lakini ilikuwa inaitwa Kawamanda Primary School na bado iko.
Aha, najua kwamba kuna watu wa Kawamanda wanatazama.
Wako wanatutazama, ni wengi sana by the way, na ni wengi sana hata kuna magroups wako na Unshakable group wametugojea sana.
Naam. Aha. Aha. Aha.
Sasa ninajua tu wanatutazama saa hii.
Wanatutazama. Au naam.
Yeah.
Aha.
Sasa niseme shule ilikuwa inaitwa Kawamanda Primary School na bado iko, bado inaitwa Kawamanda Primary School, na pale ndio nilienda kuanzisha shule mpaka saa hiyo tulikuwa tunaanzisha nini nursery school.
Nursery. Ehe, unaambiwa kwamba ukiweka mkono ifike huku basi umetoshea, nenda shule.
Una Tukiwa na 7 years, ingawa mimi nilienda na 6 years.
Naam. Ulikuwa kidogo mtoto ambaye machachari.
Nilikuwa mtoto mdogo, lakini ilinifanya niende mapema kidogo kwa sababu pale nyumbani hakukuwa na mtu ambaye ningeachiwa. Kwa hivyo ilinibidi tu niende kwa sababu nilikuwa ninaachwa peke yangu. Na nilisoma pale, lakini ile hali sasa ya kuwa we ni mtoto ambaye hana mzazi ilikuwa ngumu, na sitasema ni kidogo. Kuna venye nimeona mnasema kuna dunia ya pili, na nilikuwa ninasema unaishi maisha ambayo watu wakikufahamu, wakikutizama, wanaona ni kama unaishi maisha ya kawaida, lakini ndani ya moyo wako na mafikira zako uko katika dunia nyingine. Ni kwa sababu yale maisha unaishi sio kama ya mtoto mwingine mwenye ako na wazazi,
Naam. Kwa vile macho yako sasa si macho haya, ni macho ya undani fulani.
ni macho ya udani fulani.
Naam, lazima ujikakamue vitofauti.
Na katika mafikira yako kuna mawazo mengine ambayo inasababishwa na katika ile hali unayopitia.
Ambayo umejipata. Labda tukirudi nyuma kidogo tu, wale ambao wanakupa kisa cha utoto ama kule kuzaliwa kwako, wanasema kwamba ni nini ilisababisha kifo labda cha mama ukiwa mdogo hivyo?
Hiyo niseme rafiki yangu hiyo inakuanga ni story ambayo sikuweza kuketishwa chini niipate hasa ilivyokuwa.
Naam.
Ni ile tu nasikianga kidogo kidogo. Lakini nilipata kuwa wakati mamangu alinipata mimi ama alinizaa, ni kama kuna ugonjwa fulani ulimpata, na pale pale akaanza kutokwa na damu. Na sangazi mmoja tukiongea naye akaniambia yeye anafikiria nyakati zile ni kama ilikuwa kanza, cervix cancer. Na akaniambia sasa labda hiyo ndio ilisababisha, na ilichukua kama muda wa miezi 4. Sasa ile sasa ninasema niliwachwa nikiwa na 4 months. Hii ni kumaanisha ya kwamba alipopata kuwa mgonjwa hata mimi mwenyewe sikuweza kunyonya vizuri, sababu inaonekana na kulingana na vile ninapatiwa habari ni kuwa kuna yeye wakati alikuwa mgonjwa sana, pahali alikuwa ameoleka, walimchukua wakamrudisha kwa mama yake.
Kwao, naam.
Nami na watoto, na tulikuwa na vijana wawili. Kuna kijana mbele yangu mwingine, alafu na mimi. Sasa ni kama tukabaki pale kwa wazazi wa baba. Na mamangu kabla hajakufa akaomba mama yake. Sasa huyo ndiye nyanya yangu. Akamuuliza, ingewezekana ningeomba unichukulie watoto wangu uwalee.
Watoto wangu.
Na sasa huyu nyanya alifanya hivyo haraka sana kabla mamangu hajakufa. Niliambiwa nilipoletwa alinichukua kidogo tu akanirusha juu kidogo kidogo, alafu baadaye akakata moyo. Kwa hivyo nikiangalia vizuri, mi ninaona hakuna wakati tuliweza kukaa na mama yangu. Kwa sababu alipokuwa mgonjwa inasemekana si mbali sana na wakati alinipata mimi, wakati alinizaa. Na pale alipokuwa mgonjwa sana wakamchukua wakamrejesha kwao.
Kwa hivyo nao ukabaki huko.
Nami nikabaki kule.
Na sasa safari ikaanza kulelewa na shosho ama kulelewa sasa na yule ambaye alikuwa mama wa mamako. Safari ilikuwa vipi?
Mimi huwa nasema maisha yangu ilikuwa very complicated na mpaka wa leo bado inakuanga very complicated as in nikiyafikiria. Kwa sababu nilikuwa bado ninaelezwa, kuna wakati nilikuwa nimeachiliwa sana. Ni kama nilikuwa nimeketishwa pahali ambapo nilikuwa ninaishi tu hapo. Sijui kama nilikuwa ninachukuliwa kukiwa usiku ama nini. Na ni kama nilikuwa bado nikiwa pale, kuna venye nilikuwa ninatumia sahani moja na inaitwa cat, Paka.
Na paka.
Ni kama ni kwa sahani moja, kwa sahani moja.
Mlikuwa mnakula pale kwa sahani moja pale ambapo umeketi.
Na ni history yenye nilisikia na nikasikia singetaka kuijua sana.
Baridi kidogo.
Singetaka kuifahamu zaidi.
Naam.
Ni kwa sababu sasa unajua kuna ile imagination, kuna ile picha inakujaga kwa kichwa yako.
Kwa akili yako.
Katoto kamekaa pale kadogo sana, hakana namna. Ni innocent.
Amewekwa pale pale.
Amewekwa pale tu.
Labda asubuhi pale, mchana pale, jioni.
Ni pale, ni kwa sababu hata kuna venye nilikuwa kuna watu tu walikuwa wanaongea wakasema ni kama pandi moja yangu ilikuwa ni dogo. Kwa sababu
Kwa vile ulikuwa umeketishwa sana.
unajua hata mtoto akizaliwa alalishwe vibaya, kuna venye utampata kichwa yake haina balance.
Kichwa chake.
Sasa kuna venye nilikuwa kitu kama hiyo. Yenye sijaiulizia vizuri hasa nilikuwa wapi. Lakini siwezi, sitaki kusema, lakini kama nilikuwa kwa wazazi wa baba. Kwa sababu katika safari yangu ya maisha kuna venye baadaye tulikuja nikawajua. Na nikaenda pale sasa nikiwa mkubwa wa miaka 23. Na wakati waliniona walilia sana. Na maneno yenye walikuwa wanasema, mtoto, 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 usiwahi tupa mtoto.
Mtoto.
Hii ikaniletea ile picha. Nilipata kuwa hawakuwa na haja na sisi. Lakini pale Mungu akatufanikisha, tukaenda tu katika ile shida tulikuwa nayo, tukakuwa tu na tukakuwa watoto wakubwa.
Mkakuwa na mkakuwa watu wazima.
Hata ingawa shida zilikuwa mingi.
Naam.
Kama pale wakati nilikuwa nikikuwa tu mkubwa, nikilewa tu na nyanya. Sasa huyu nyanya alikuwa ananilea, ni wazazi wa mama yangu. Na hapo nimeelezea alisema tu tuletwe mahali hapa. Sijui kama kuna unyama aliona pahali, sitakagi kusema kwa sababu sijui hasa. Lakini ukiona akiomba, enda unichukulie watoto wangu, kuna jambo.
Kuna jambo aliona. Naam, na hapo labda ni mahali ambapo sasa hujakuwa na mawazo ya mtu ambaye unaweza kukumbuka, lakini pale ambapo sasa unaweza kukumbuka as far as you can remember pale utotoni, one of the experiences zenye unakumbuka na bado zinakupa uchungu hadi sasa ni kama zipi?
Kuna moja wazo ni kama kuna hawa brothers za mama yangu ambao tunawaita uncles. Kuna ambao walikuwa wakati nyakati zile hawakutaka kusoma. Kwa hivyo maisha yao pia hayakuwa mazuri.
Mazuri, naam.
Mawazo yao pia hayakuwa mazuri.
Ni chochole, naam.
Kwa hivyo wangepanga vitu na wangefanya vitu ambazo ni mbaya na ni za aibu.
Naam, na ni dhulma.
Na sasa kuna venye walikuwa wanakaa tu, they are not disciplined, wanafanya tabia mbaya mbaya, na walikuwa wanatutumia vibaya.
Naam.
Kama angekuita, kuna venye sasa tulikuwa tunaishi, wao hawakuwa wanataka kufanya kazi.
Na wale wazazi wetu ambao walitulea, baba yangu alikuwa Mukorino, wale wanajifunga vireba, lakini alikuwa ambao ni waombezi.
Mhm. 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 Mhm.
Walikuwa wazazi walikuwa wanaomba sana.
Mhm.
Na kitu moja huwa namshukuru Mungu ni kwamba hata kama maisha ilikuwa ngumu, walitupeleka kanisani, na ni jambo la maana waliweza kutuachia sisi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ni kwa sababu isipokuwa ni ile kanisa mpaka wa leo, labda hata singeweza kuwajua nyinyi, kwa sababu ile njia imetumika ni wajue ni katika kanisa, ni katika uungu ambao uko ndani yangu, ambao waliweza kunijulisha Mungu ni mzuri.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Ni kanisa. Mhm. Naam. Na ndio ikaleta ukuu ambao uko ndani yako ukaja ukajulikana.
This is it.
Good. Na kuna pia wale ambao wanasema tayari kwamba msichana anapokuwa na hana mama ama mtu wa kumtetea ama kuzungumza naye, especially mahali ambapo sasa adolescence inaingia, kubalehe, mahitaji yake ya kihisia, emotional turbulence. How was the experience for you pale ambapo ulikuwa umefika mahali unahitaji mama na mwongozi?
It was too bad.
Mm.
It was too bad. Na juu tuko mahali hapa, tupatie mtu nguvu.
Mhm.
Mwenye labda ako mahali hana nguvu, hajui afanye nini.
Mhm.
Huwa ninasema sana sana, historia yangu sipeani sana ili watu wanionee huruma, but I'm here to encourage somebody.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ningetaka kusema hali ilikuwa mbaya, na niseme tu hata wenye wananisikiliza tu wajue, kasichana kanakuanga in a very risky situation.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu sikuyapitia mazuri hata kwa uhusiano wangu na uncle zangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikisema hivyo tu nimenena.
Naam.
Ni mambo magumu nilipatana nayo.
Mhm.
Na siku moja kuna mmoja venye ilifanyika, nilienda nikaambia shosho yangu, na aliweza kunipiga pigo ambayo mpaka wa leo mimi sijai sahau.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Nikikumbuka ninaonaga ni kama jana.
Mm.
Na it was too bad, it was very serious.
Mhm. Mhm.
Na alinipiga mpaka nikaweza kutoka damu.
Mm.
Hakuna kitu cha uchungu kupigwa haujafanya kitu kibaya.
Mhm. Mm. Kosa si lako.
Kosa si lako.
Mm.
Na mwenye anakufanyia haya, yeye ndiye tu amekosea.
Mhm. Naam.
Sasa ni kitu ambayo hauwezi kuelezea.
Na yule ambaye anafaa kukutetea ama kukulinda ndiye sasa anakupiga.
Unaona tu sasa ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, mwenye anafaa kukutetea.
Mm.
Lakini pale shangazi yangu sasa alikuwa tu ako katika shughuli zake.
Mm.
Unajua kila wakati siku ikikucha ni lazima apange mipango yake.
Mhm.
Na labda siku yenye hayuko, hiyo ndio tu mateso itaingia mingi, ni kwa sababu hayuko.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo utapigwa, utateswa vibaya sana na utaambiwa unyamaze.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukijaribu utauliwa. Kwa hivyo utateswa, utapigwa, utafanyiwa mambo mabaya, alafu unyamaze tu.
Mhm. Mm.
Ukijaribu kunena
Inazidi.
inazidi.
Kwa vile kuna siku utajipata bila shangazi.
Now what happened? It happened na nikafikia mahali nikasema sasa I'll have to tell my grandmother.
Mm. Mhm.
Sasa nikaenda nikamwambia.
Mhm.
Sasa kuna venye aliitwa na akauliziwa.
Mhm.
Sasa unajua hiyo hasira yote ilitoka wapi?
Mm.
Ilitoka pale.
Mm.
The following day nikaamuka nikaenda shuleni.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati nilirudi kutoka shule nikapata nyanya yangu hayuko.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye ndiye nilipata.
Mhm.
Alinipiga, alinipiga, alinipiga tu sana.
Na mpaka ukasikia uchungu.
Alinikanyaga mpaka kwa uso, unaona na kukanyanga masikio, ninakumbuka ilikuwa inatoka damu.
Naam. Mhm. Mm.
Ni ile hali unaona, ni ile hali unaona ni kwamba hana huruma hata kidogo.
Hata kidogo.
Ukufe, uishi.
Naam. Beth, naomba tu nikukatize kidogo tu na tuweze kuchukua mapumzikoni ili tufanye marekebisho kidogo tu alafu kisha turudi. Na mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo, usiende popote. Ni ari na ukakamavu. Ingawaje changamoto ziwe nyingi, tunajua kwamba tukiwa na vielezi kama hivi basi hata wewe unaweza kujikomboa. Usiende mbali, tunarudi na kisa zaidi na hata nasaha na mashauri zaidi.
Wiki hii kwenye TV47 Mtaani.
Jambo hilo ya kuruka ball, the main reason inakuwaga naogopa responsibility.
Mimi naitwa Kaspa Sululu Wafula kutoka Western.
Ngoja ngoja, Kaspa, Kaspa
Sululu Wafula. Muluya kutoka Western.
Naweza katia ule hana makeup. Yeah.
Na nani lipua kitu.
Hiyo ni fashion, yeah. Hiyo ni talent.
Ungana nami Tony Mwirigi hapa TV47, macho na sauti yetu.
Visa vingi vya ukosefu wa kazi vimewalazimu watu wengi kujitosa katika hustle mbalimbali. Hapa katika Hustle Mashinani tunatambua bidii yako, ubunifu wako na kuikubali kazi yako.
Nafanya hustle ya kuuza chapati na maybe weekends huwa na hustle na kushuka watu nywele.
Fundi ni neighbor wangu, hata hiyo kazi anafanya inamsaidia kulipa nyumba.
Ungana nami Magdalene Wanjiku kila siku ya Jumamosi saa 2:30 hapa TV47, macho na sauti yetu.
Na mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo, tunaendelea na haya mazungumzo tukiwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Beth Maina akiendelea kutupa kisa chake na pia nasaha na mashauri kulingana na yale aliyojifunza katika safari yake. Karibu. Samahani kwa vile tulikuwa lazima tukukatize ndiposa tuweke kurekebisha sauti.
Asante sana. Asante.
Tulikuwa tukizungumza pale ambapo ilibidi sasa wakati ukafika. Sasa lazima ungemjulisha yule shosho kwamba haya yanatendeka na ningependa kusaidika.
Yeah. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hata kama nilipitia katika pigo kubwa sana, angalau ilifanya yale maisha ya kuteswa ikae ni kama imefika mwisho.
Naam. Naam. Imefika mwisho kwa vile nyanya sasa alifanya kukatiza.
Alifanya kukatiza na alimuongelesha akamwambia, na ukisema ni si vile hata tunaweza enda polisi. Sasa unajua pia yeye aliogopa. Hata ingawa alinipiga sana, lakini pigo mateso ya aina hiyo ikafika pale. Lakini bado walikuwa wanatutesa vingine, wangekuita wakutume usiku kwa duka, na kutoka pahali nyumba yetu ilikuwa mapahali tulikuwa tunaishi kwenda kwa duka ilikuwa inabidi to take like 4 kilometers kutembea, na they won't mind kama wanakutuma usiku, hawakuwa wanajali.
Kutembea gizani.
Pia venye walikuwa wamekataa kufanya kazi. Unajua manyumba ya siku zile, na sisi tulikuwa familia ambazo hatukuwa na uwezo, hatukuwa na pesa, tulikuwa maskini. Na sasa ile nyumba yetu jikoni ilikuwa ni ya matope. Na sasa kuna venye ilikuwa imebomoka na hapa nyuma, na si kubomoka, ni wao tu walikuwa wamefanya kutoboa ili kuwe na njia.
Kutoboa, kufanya na pengo pale.
Na sasa tulikuwa tumetolewa vikali, ni lazima tukae pale. Unapopatiwa chakula usiku unakaa pale na unakuwa na sahani mbili na vijiko ngapi? Mbili.
Viwili.
Ukipatiwa chakula unagawa kidogo, zingine unapitisha pale.
Unampitishia. Wa!
Na life, maisha ikakuwa ngumu.
Kwa hivyo wewe si lazima ushibe, walikuwa wanajiangalia wao wenyewe.
Hata si usiseme si lazima, ilikuwa hakuna kushiba kwa sababu umekula nini? Na ile chakula ukigawa Ni lazima ile tulikuwa tumepatiwa ruhusa ya kugawa ili nyanya aone bado tunakula.
Aha. Mm. Mm.
Sasa ile ilikuwa ni ya kumdanganya nyanya bado tuko sawa, lakini hatukuwa sawa.
Mhm. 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 Mm.
Sasa wewe unampatia chakula unabaki.
Na kile kidogo.
Tena tulikuwa tumepatiwa onyo kali sana, usije ukasema uongezewe chakula.
Mm.
Kwa hivyo ni upatiane chakula na ukae hivyo.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa maisha.
Sasa ni njaa pale.
Hata tulikuwa tumefika pahali, kwa sababu wao walikuwa wamekataa shule.
Mhm.
Hata sisi sasa badala ya kwenda shule walikuwa wanatuambia twende tunajificha kichakani.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu iliendelea kwa muda.
Mhm.
Kwa hivyo ni Mungu tu alituonea huruma, ikakuwa tuliweza kusoma masomo yetu ya primary.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa muda tulikuwa watu wanasema kukataa shule, lakini si sisi hasa, ni vile tunaambiwa tufanye.
Mhm. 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 Naam, ni wale vijana wanajaribu kuongoza kwa njia mbaya, kwa lazima.
Wao ndio walikuwa wanatuongoza kwa njia mbaya.
Naam.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu siku moja kuna uncle mmoja alikuja.
Mhm.
Sasa huwa nawaita uncle zangu, hata ingawa tulilelewa pamoja, lakini huwa tunaitana sisters.
Mhm. Mhm.
Ninawaita brothers, wananiita sister yao, sababu nililelewa pale kwao, lakini biologically they are my uncles.
Mhm. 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 Naam. Na uncles, wajomba.
Sasa siku moja sijui ni nini ilimguza, ni Mungu tu.
Mhm. Mhm.
Akakuja akatuambia kutoka kesho muendage shuleni.
Mhm.
Sasa hapo ndio tulikaa tumerudi shule.
Mhm.
Na ilikuwa ni vingumu sana sababu ninakumbuka siku moja nilikuja kutoka, sasa nilijifanya nimetoka shuleni.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa kichaka until usikie watoto wengine wakitoka shule.
Mhm. Wakitoka shule. Sasa pale kichakani mlikuwa mkifanya nini?
Hakuna, lakini unaambiwa usiende shuleni.
Kukaa tu. Mhm.
Sasa ukiwasikia wakitoka shuleni ndio sasa utaungana nao ama unaachilia wapite kidogo ili wasikuulize umetoka wapi.
Unajitoa. Naona. Mhm.
Wakipita kidogo ndio na wewe sasa utawafuata utaenda nyumbani.
Ukiwa umevaa sare kabisa na umebeba mkoba wako na vitabu ndani. Mhm.
Lakini siku moja sikuwa nimebeba vitabu.
Mhm.
Na ni kama nyanya kidogo, ni kama alikuwa kuna anahisi kitu, ni kama hatuendi shuleni.
Mhm. Mm.
Na ile siku akaniambia hebu nipatie kitabu nione ile kazi mmefanya leo.
Kitabu.
Sasa ninakumbuka vizuri sana tuking'ang'ana na yeye, nikimwambia vitabu niko nazo wacha nikuchukulie.
Mhm. Mhm.
Aliniuliza, unanichukulia kwa nyumba kwani hauko umeenda na vitabu shuleni?
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio tulipatikana.
Mkapatikana.
Na sasa akiongea akatuambia nyinyi hamuendagi shule.
Mhm.
Na ninafikiria pale ndio yule jamaa alisikia akaona sasa tuendage nini shuleni.
Mhm. Mwende shule. Yule mjomba akaingilia sasa.
Akaingilia sasa.
Mhm.
Sasa hapo ndio ilitufanya turudi shuleni.
Mhm.
Na sasa kutoka hapo masomo ya primary ikakuwa tu ilikuwa sawa.
Mkakamilisha. Naam.
Kwa sababu hiyo haikuanga na tina karo mingi ya kulipwa.
Ya kulipia.
Kwa hivyo hiyo tulisoma tu sawa, ingawa tu haya mateso
Hapa na pale na dhuluma.
ya wajomba ilikuwa.
Naam, kuna wamama ama kina mama ambao nao wanaishi na watoto wao, lakini bado hawajachukua nafasi labda kuongelesha watoto ambao walikuwa katika huo umri ambao wewe ulikuwa. Sasa hii wana nafasi ya kuwashauri watoto wao wa kike ama kuwa na uhusiano wa karibu nao. Ungependa kuwaambia nini?
Ile kitu ningetaka kuambia ni ya kwamba mtoto ambaye hana wazazi anakuanga na upekwe mwingi.
Mhm. Naam.
Anakuanga peke yake.
Mhm.
Anakuanga katika ardhi yake.
Mm. Ako katika dunia ya pili.
Anakuwa katika dunia yake.
Naam.
Ndio sasa tunaita ya pili, kwa sababu kuna ile ya kwanza watu wanaiona.
Mhm. Mm.
Sasa ningesema na huwa ninasema, ambapo Mungu amekupatia wakati wowote wa kufanya jambo fulani, hebu lifanye tu bila kugoja.
Mhm. Mhm. Mm.
Na wale wazazi ambao wako na watoto, ni heri kuketi nao chini.
Mhm. Mhm.
Ni heri wawapatie mawaidha yanayofaa ili hawa watoto wasisumbuke na wasikae kama hawana wazazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu sioni haja ya mtoto mwenye ako na wazazi akae kama yule hana mzazi.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ambao sisi tulilewa hatuna hawa wazazi. Unajua hata kama mimi nililewa na nyanyangu, na nyanyangu huwa namshukuru sana kwa sababu huwa nasema alinilea vizuri, isipokuwa tu hakuwa na uwezo.
Mhm. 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 Naam.
Na angekuwa na pesa, ninaona labda pale singetamani sana mama yangu kwa sababu labda mambo ingekuwa sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini huyu nyanya yangu alikuwa maskini, hangeweza kunipa kila kitu nilikuwa ninahitaji.
Mhm. Mhm. Ukitaka. Naam.
Kwa hivyo ningetaka kuambia Wachukue muda kuwa na watoto wao, wachukue muda kujua watoto wao ni vipi wanavyopitia ama ni gani wanayoyapata.
Mhm.
Na unajua unaweza fikiria mtoto wako ako sawa, lakini anapoenda tuseme kama shuleni ama kwa magroups zenye wanakuanga nazo, unapata mtoto anabadilika kidogo, lakini wewe haujui. Inabidi mzazi afikie mtoto wake. Na kuna kitu ingine ningetaka kusema, wasifurahie sana. Unaona shule zinafungwa, unaona mama anachukua watoto wake wote anawatuma, anawapeleka nyumbani kwa nyanya.
Anawapeleka nyumbani kwa nyanya.
Nyanya tayari amezeeka na yule wakati wake mwingi wa kuwa na yale mafikira ya kufikiria watoto sana, alimfikiria yeye kama mwana wake, lakini sasa hatafikiria sana mtoto wa mtoto wake kwa vile amezeeka.
Kwa vile amezeeka pia.
Kwa hivyo ningetaka kusema wajaribu kukaa na watoto wao, wawajue vizuri, nao watoto wawafahamu vizuri wazazi wao, na ili wakiwa na huo ushirikiano mambo yatakuwa sawa.
Uhusiano wa karibu na ushirikiano. Naam.
Uhusiano wa karibu na ushirikiano.
Naam.
Na kitu ingine ningetaka kusema pia, wazazi tutilie maanani kupeleka watoto kanisani, na tutilie maanani pia tukiwa pale nyumbani, hebu tuchukue Biblia na tusome Biblia. Ni kwa sababu labda utaenda nje ukute bado kuna wengine wanachukulia Biblia ni sio kama ilivyo. Kwa hivyo ningetaka kuwaambia wazazi, hata tukiwa pale nyumbani, hebu tuwasomee watoto Biblia, hebu waje kuelewa ni nini.
Waje kuelewa. Naam, naomba kwamba mida yetu imeisha na kwa sekunde labda 20 tu ama 10. Yule ambaye alidhulumiwa na akapitia msongamano ama changamoto ambazo wewe ulipitia, anahitaji kupona. Kwa sekunde chache tu ukimwambia kwamba utaratibu wa kupona mtu ataanzia wapi, kwa vile haya yote yalikutendekea, lakini unakaa sasa umepona.
Kuna jambo moja huwa ninasema inakuanga ni process. Kuna ile healing process, ni ule muda wa kupona. Na kuna kitu pia nasema, usipopona bado wewe ndio unakuaga mgonjwa, utaendelea kuumia na utaendelea kuwa mgonjwa.
Utaendelea kuumia.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ningetaka kuambia ni vizuri kukubali yaliyotendeka.
Naam, accept.
You accept. Na uki accept, don't just stay there. You accept and you move on. Kumove on ni kusema yalitendeka.
Naam.
Na sasa maisha yangu ninayo na ni lazima yaendelee.
Yasonge mbele.
Ni lazima yasonge mbele.
Naam.
Kwa hivyo ni kuacha yaliyotendeka na kuomba Mungu kusamehea ambao walihusika katika kitendo kile.
Nawe pia uwasamehe.
Uwasamehe.
Naam.
Na katika kule kuwasamehe, unajua kuna katika mitandao tunasomaga kuna messages zinarushwa pale. Na kuna moja huwa inanifurahisha sana ikisema ya kwamba wakati una forgive somebody, wewe mwenyewe kwanza ni wewe unapona.
Naam.
Ni kwa sababu mtu anaweza kukukosea na labda hayuko kule.
Yeye alishasahau kabisa, amesonga mbele na maisha yake.
Alishasahau na hana shida, yeye yako sawa. Lakini wewe sababu umembebanisha na uko na mafikira mengi, kila wakati unamuona unaumia, kila wakati unamuona unakasirika. Ni heri usahau hayo yote and you start again.
A new life.
A new life.
Asante sana Bi Beth Maina. Shukrani sana kwa kuja kuzungumza na watazamaji wetu, na nina hakika moja, wawili ama wengi zaidi wamenufaika na kisa chako na ushauri wako.
Amen. Amen.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Naam.
Na waliokuwa wakitutazama wote niwasalimie kwa jumla. Na Mungu awapende.
Asante. Asante.
Thank you.
Asante sana mtazamaji na mpenzi wa TV47 Macheo. Alikuwa huyo ni mwimbaji Beth Maina ambaye sasa hivi ni mwimbaji mashuhuri sana wa nyimbo za Injili katika lugha yake ya kimama, lugha ya Gikuyu. Ukienda pale katika mtandao wa YouTube utaweza kupata moja kwa moja muziki wake, na pia hapa studioni tutakuja kukuchezea baadaye. Lakini sasa hivi ningependa kutoa shukrani za dhati kwako mtazamaji mpendwa kuwa nami kuanzia mida ya saa 12:30 hadi sasa hivi. Na pia ningependa kutoa shukrani pia za dhati kwa mwelekezi wangu na producer ambaye ni Mary Wambui. Amefanya kazi nzito sana asubuhi ya leo, wapiga picha na ile timu ambayo iko pale kwenye gallery wakifanya Kuzungumza na vile vifaa ili viweze kukufikishia ama kunufaisha kipindi hiki cha leo. Ningependa kuambia mtazamaji kwamba ilikuwa ni Ari na Ukakamavu katika kipindi cha TV47 Macheo. Ukiwa na maswali ama ukiwa na kisa ambacho ungependa kuhusisha watazamaji ama kuambia watazamaji na pia kuwashauri, uzungumze nasi, tutakukaribisha. Shukrani sana. Kwa majina naitwa mimi Corazon Safan. Baki hapa hapa katika TV47. Kuna vipindi vingi sana ambavyo vitakunufaisha wewe na vitakujenga wewe. Mtanashati yule Abubakar akija hapa na mambo ya kisiasa, tutakuwa labda tukisikiza mambo ya referendum kutoka kwake. Shukrani sana, uwe na siku njema na hadi hapo kesho, mapenzi tele.